Mimi ni Popa na huu ni mto Kitumba, halmashauri ya Mpimbwe. Tazama, kwa ripoti ya wananchi wa eneo hili hutumia maji ya mto huu kwa shughuli mbalimbali, lakini mto huu una mwingiliano wa wanyama, binadamu na shughuli nyingine za kibinadamu. Twende tukawasikilize wadau wanazungumzia nini kuhusiana na matumizi ya mto huu, lakini adha ya maji wanayoipata katika kijiji hiki.
Kwa majina naitwa Frank Salvatori, ni mkazi wa kijiji cha Kasansa, ila ni mhamiaji wa kijiji cha Milumba.
Huu mto vipi matumizi yake?
Au mto kiukweli matumizi yake ni makubwa, sio siri. Na ningeomba serikali, kani serikali, yani serikali ningependa watuone kwa jicho lingine. Ukiona kama sasa hivi hapo wanafulia nguo, wanaogea hapo na vinginevyo maji tunachota hapo ya kunywa. Na yani kwanza kuna kipindi fulani yani ugonjwa ulipokuja kweli kuna watoto wamezulika sana kwa kutumia huu mto. Na yani kwa pande, yani kwa yani kingine ukiona hii daraja kikweli serikali, naomba serikali ikakae iangalie. Daraja kweli haiko imara.
Sawa.
Na sasa hivi hapa ishakuwa kama yani daraja ishakuwa ni biashara. Ukiona mkandarasi yani ndani ya mwaka mmoja anakuja anaweka tena. Ukiona ile miti tu yenyewe haizidi milioni 1 ile miti anayotuletea. Kwa hiyo yani naombeni yani hata kama mnakoenda kikweli mkaliangalie hili.
Sawa. Hebu tuambie matumizi ya mto huu. Wewe unaona uharibifu wa mazingira unafanyika au huoni?
Kikweli yani uharibifu wa mazingira ni mkubwa kwa 100%. Maana yani maji ndio haya tunayotumia. Atafika muda fulani maji itakuwa hatuna na tutaanza kuchimba chini. Na umeona kama hali zitoe mwenyewe unavyoiona, ng'ombe wanachafua huku na vingine tunaanza kuchimba tena visima huku.
Mimi naitwa Daniel.
Maji unatumia katika shughuli gani?
Kufulia, hata kunywa, kama bomba limegoma kule, tunatumia, tunachimba kwenye mchanga hapo, tunachukua maji tunakunywa.
Lakini unaonaje matumizi yenyewe kwa kunywa na jinsi binadamu wanafanya shughuli zao kama wanyama kuingia kama hivi? Unaona ni sawa?
Sio sawa. Ila sasa hatuna jinsi, tutazuieje? Sababu kila mmoja anahitaji atumie. Punda anatakiwa anywe maji hapo hapo, na mimi kama na shida natakiwa ninywe maji hapo hapo. Sasa tutafanya kugawanya sasa kwamba usitumie wewe, sisi tutumie, inakuwa ni ngumu. Kwa maeneo haya tunafikiri labda tungesaidiwa kwa masuala ya momonyoko uliopo hapa na daraja lenyewe hili, tungependekeza, tungeomba kama kuna uwezekano wangetutengenezea daraja kubwa.
Bado nipo mto Kitumba na eneo hili sio kwamba tunafanya maigizo, bali ninaye mdau ambaye anachota maji katika madumu haya, anafanya biashara pamoja na kupeleka kwa matumizi yake ya nyumbani, lakini maji haya pia yanakwenda kufanyiwa biashara. Ninaye mdau, kaka, unaitwa nani?
Naitwa Sende.
Maji haya unayafanyia nini?
Ni maji kwa ajili ya nani ya kuuza, ya biashara, naenda kuuza.
Wapi unafanya biashara?
Hapo center hapa Milumba.
Unapouzia maji haya wananchi wanayatumia kwa shughuli gani?
Na hapa haya maji na waujiza nani watu wa nani wa mgawani wanadai kwamba ni ya kuoshea vyombo, ila mimi ninavyojua na ndio tunaotumia kunywa haya haya.
Na wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapa mimi sio mwenyezi kivile.
Lakini unafahamu vipi matumizi ya maji ya mto huu?
Matumizi ya mto huu ni mabaya sana. Maana ng'ombe humu humu zinavuruga, watu wanafulia humu humu. Kwa hiyo ni hivyo hivyo ndio maana tukaamua kunani kuzungusha zungushia kwa yawe na nani. Tuwe tunateka humu kwa ajili ya nani ya kunywa. Kwamba atachujwa na mchanga.
Sawa. Kwa siku unauza madumu mangapi?
Kwa siku. Kwa siku toroli langu lina dumu 10 na kwa siku naweza nikapiga hata tripu 10.
Tripu 10. Sawa. Wewe unavyoona matumizi ya maji kwa wananchi, kwa kuwauzia hao mama ntilie ambao unasema na kusema kwamba wanaoshea vyombo, yani unaonaje kuna nani ya afya hapa?
Hapa afya hamna. Hapa afya hamna.
Kwa nini?
Kulingana na mazingira yenyewe tunaona hapa ng'ombe zimetoka zimepita hapa sasa hivi watu wanakuja wanafulia nguo zao na nani.
Ushauri wako ni upi kwa serikali?
Maji, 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 yani changamoto hapa ni maji. Visima hamna, afu manani mabomba yamenani yameharibika. Kwa hiyo inakuwa hamna namna sasa.
Sawa. Bwana, ni hivyo. Tunamaliza kwa kuzungumza na mdau Bwana Leonard Sende.
Sende, Sende, Sende.
Yeye ametuambia kwamba kule migawani maji haya ndio yanatumika.
Aidha kwa kupikia ama kwa kunywa. Yeye anasema lakini sana anavyofahamu ni matumizi ya kunywa na kupikia. Tumezungumza na wadau, umesikiliza wakisema kwamba mto huu unatumika kwa matumizi mengi sana. Ushauri umetolewa pia mifugo itengenezewe malambo kwa ajili ya kuweza kupata maji yao ya kunywa. Lakini kwa sasa ng'ombe humuhumu, punda humuhumu, binadamu humuhumu. Mimi ni Popa the Don kutoka halmashauri ya Mpimbwe, Katavi, Tanzania.